Sitasimama tena, bado naishi, bado nai. Wengi waliulizana kwamba bado nina hema, kumbe nilifumba macho nikiona, walijua nimekufa wakasimama kulichimbia kaburi langu. Machozi yangu yakageuka furaha, uchungu wangu kageuka amani. Mungu akanifanyia kicheko mbele ya watesi wangu.
Bwana, hali gani mtazamaji wa KubwaLaMaaduiTV, mitamboni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na moja kati ya mabinti ambao tutakwenda kupiga nao story tupate kujua mengi zaidi kuhusu yeye, kuhusu hali yake halisi ya maisha, namna gani vipi anavyoishi kitaa, na kuna kitu kingine ambacho kitakuwa ni surprise ambacho mimi nakifahamu, lakini wewe mtazamaji ukifahamu, ila utakwenda ukijua kutoka kwake. Vipi hali?
Poa.
Uko fresh?
Kwa sawa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nifasha Joyce.
Joyce. Joyce, unafanya biashara gani hapa mtaani?
Kabisa biashara zangu ambavyo vinavyofanya vinaniingizia hata kipato kidogo, inakuwaga na zurura kwenye mitaani, tusieleweki kabisa kwenye biashara.
Unaposema kwamba ueleweki unakuwa na maana gani? Maana ukisema ueleweki, hata kuna mtu mwingine akaenda zake mtaani tu anatembea tembea tu hivyo, naye pia haeleweki. Sasa wewe unafanya biashara gani ambayo inasababisha kwamba usieleweke?
Oh, kumbe mimi nakuwaga nazunguka kibiashara, nazunguka na mafuta mawese au saa. Kwanza kila biashara inayoiona inaniingizia naifanya.
Wewe unaifanya. Okay. Wewe uchagui kazi ya kufanya.
Mimi sina kazi yote ambayo naifanya.
Yaani kila kazi wewe twende.
Twende tu, nikipata pesa kama hii inaniingizia lazima nafanya.
Okay. Labda kazi unazozifanya zinakuwa ni za kwako binafsi au mtu anakuita tu, bwana, mimi nataka unitembezee biashara yangu, then ikikamilika na kulipa. Labda mnafanya hivyo.
Mwanzo tu ndio nilikuwa nafanya hivyo, kama kuna mtu ana biashara zake ananiambia tufanye moja mbili tatu, kama namtembezea fresh. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu najitegemea mimi peke yangu kivyangu.
Okay.
Okay.
Sawa. Na baada ya hapo, kwa sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo ulivyoanza kufanya biashara kutoka kwa mtu na kuanza kujitegemea mwenyewe binafsi, labda ni changamoto zipi ambazo zilikupitia kutoka kufanya biashara za watu mpaka kuja kufanya biashara yako mwenyewe binafsi?
Katika kufanya biashara za watu wengine, changamoto ambayo inakuaga pale unapoenda kuuza biashara za mtu, mara moja moja anaenda anakuwa hajahesabu vitu vingine, kwa kuelewana inakuaga shida.
Okay.
Huenda amehesabu vingine au unakuja kuhesabu vingine, kuja kumuelewesha baadaye inakuwa ngumu.
Ndio inakuwa ngumu.
Kwa hiyo naweza nikaona ndo changamoto kubwa kwenye biashara.
Labda kwa muda ambao unakuwa unamuelewesha mtu kitu anaposhindwa kuelewa, uamuzi gani ambao unauchukua?
Uamuzi wangu ambao nafanya kivyangu tu, waga tu napotezea tu.
Unapotezea.
Nafanya kama vile sijaona, ila nakuwa sijamuelewa, ili siku nyingine najua naendaje na yeye au namfanyia kazi kivipi wakati nishamjua.
Okay, sawa. Lakini pia tungetamani kujua kitu kingine kutoka kwako. Tukiachana na swala zima la biashara, unajishughulisha au kitu gani kingine ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Kitu kingine ambacho hawajui kuhusu mimi watu wengine, kwa nina kipaji changu binafsi.
Ndio.
Waga nilikuwa sijitambui kwa mimi nina kipaji, ila vile watu walivyokuwa wananiona tu nikajikuta
Wakagundua kama una kipaji. Labda ni kipaji gani?
Eti ni kipaji gani? Si ni kipaji tu hicho cha kuimba wimbo gospel.
Ndio unaimba.
Naimbaga.
Waga unaimba. Labda kuna siku ambayo toka watu wakuambie kwamba una kipaji cha kuimba, kwa mara ya kwanza mtu anakuambia kwamba una kipaji cha kuimba, uliamini kwamba una kipaji cha kuimba?
Kipindi wananiambia, si unajua watu wanakuaga wanafiki muda mwingine.
Ni kama tunavyokuwa ananiambia, naona tu ni vitu tu vya kawaida. Hali ya kuwa pale naona mimi nikiwa naimba vitu vyangu, naona niko naimba vitu ambavyo havifanyiki, havieleweki, lakini ndo nikaja kugundua kuwa maana kila nikiimba maana nisikia sauti yangu anafurahiwa nayo. Kwa hiyo ndio maana nikaona kumbe itakuwa ni kweli.
Okay. Sawa, toka mtu asikie kwamba au toka watu wasikie kipaji chako, labda kuna mtu yoyote ambaye ashakujitokeza labda kukupa support ili mradi upate kuendeleza kipaji chako?
Hapana.
Hapana. Labda unahisi changamoto inakuja hapo.
Changamoto inakuja pale ambapo tunakuwa basi hatujajulikana sehemu mbalimbali, au ndo bado vipaji vyetu ndo vinaanza anza basi kujulikana, sijui kama ndo kuinuka, sijui kama ndo nini.
Ndio. Kwa hiyo labda kuna siku ambayo ushawahi kukaa chini na kutengeneza labda kitu kama channel hivi,
Sijawahi.
kurekodi kama nyimbo
Na rekodi?
za kwako mwenyewe binafsi kwenye lebo au kwenye makundi makundi, labda makanisani au wapi?
Hapana. Kwenye makanisani, aidha kwenye mabendi bendi hivi.
Okay. Labda kuna siku ushawahi kukaa kufikiria kufungua labda channel yako na kuanza kazi endapo utapata mdhamini?
Yeah, nishafikiria.
Labda mtu angetamani kusikia namna gani vipi sauti unavyotoa, voko yako iko vipi, unaweza ukaimba kidogo ili mradi labda mtu asikie kitu gani ambacho ulichonacho wewe.
Naweza nikafanya hivi.
Basi tusikie kidogo ili mradi hata yule anayekutazama ambaye labda anatamani kuwekeza kwako, ili mradi ajue kwamba anawekeza kwa mtu aina gani.
Sawa, sio mbaya, naweza nikafanya hivi.
Ndio.
Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe, kimbilio langu Bwana niko nawe, tegemezi langu Bwana liko kwako. Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe.
Kwa labda kwenye kichwa chako ni nyimbo ngapi ambazo una uwezo wa kuziperform vizuri, ambazo unahisi mimi hizi nikiziperform au nikiimba huwa na enjoy?
Kuna nyimbo nyingi tu ukikaa umetulia unakuta tu hii imekuja, hata kama hatujaipanga unakuta tu imekuja.
Okay.
Kama hapo nimeimba nilikuwa sijategemea.
Lakini tayari ambao umeitegemea tayari ishakuwa kichwani.
Aha, bado bwana.
Hebu itafute kwanza katika akili, ni ipi ambayo wewe kwako unaweza ukaimba kiasi kwamba ukiwa unaimba mwenyewe unaimba na feeling fulani,
Eti nitafute. Oh. Hata kama ikiwa ni ya mwingine.
yani ya mwingine ya.
Okay, naweza nikafanya hivi. Baada ya yote niliyoyapitia, bado naishi, bado naishi. Wengine walitabiri sitasimama tena, bado naishi, bado naishi. Wengine walitabiri sitaiona kesho, bado naishi, bado naishi. Wengi walizani sitasimama tena, bado naishi, bado naishi. Wengi waliulizana kwamba bado nina hema, kumbe nilifumba macho nikiona, walijua nimekufa wakasimama kulichimbia kaburi langu. Machozi yangu yakageuka furaha, uchungu wangu kageuka amani. Mungu akanifanyia kicheko mbele ya watesi wangu. Ananipenda, anakupenda, anatuwazia yaliyo mema katikati ya mawazo mabaya, anainua wazo lake jema. Anakupenda, anatupenda, anatuwazia yaliyo mema katikati ya mawazo mabaya, anainua wazo lake jema. Bado nai, bado nai,
Bwana, Unyama mwingi na nimeenjoy sana kusikia nyimbo hiyo. Labda pindi unapokuwa unaimba nyimbo kama hiyo unajisikiaje kwenye moyo wako?
Mimi kwanza waga kuna namna tu inanifurahisha. Najisikia tu free nikiwa naimba.
Okay. Labda kuna siku ambayo ushawahi kufikiria kuhusu Bongo Flava, nyimbo za kidunia hizi?
Hapo nikisema ndio ama hapana nitakuwa nadanganya, tukaushiwe hiyo.
Utakuwa unadanganya. Kwa hiyo labda kuna nyimbo yoyote ile ya Bongo Flava ambayo kichwani mwako waga kidogo inadunda hivi?
Mimi hiyo sifuatiliagi bwana. Mimi mambo tu ya gospel fresh au wengine sifuatilii.
Ufuatilie. Okay, sawa. Labda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukaomba kutoka kwa watazamaji kama vile support yoyote ile kwa yule anayekutazama, unaweza kumwambia kitu gani?
Sasa mimi hapa naweza nikakusajia neno la kusema jamani, wakati tu wenyewe hapa tunatafuta watu wa kutusupport hapa. Mimi sina neno nyinyi ndugu watazamaji mnaoniangalia mimi hapa, mnavyosikia nilivyovifanya ndio hivyo. Nafikiri wengi mshapenda, kwa inatakiwa tuungane mkono kwa hapo.
Bwana, unyama mwingi. Mimi niseme kwamba huyo alikuwa ni Joy na kila kitu ambacho alichokifanya hapo umekisikia. Ni very talented, talent ambayo inapaa endapo itapata nini? Support. Lakini kaa chonjo, kaa tayari. Hii itakuwa sio ndo ya kwanza na ya mwisho, lakini tutakuwa tunamwalika katika siku ambazo zinazokuja hapo kwa ajili ya kutoa burudani kabambe katika KubwaLaMaaduiTV, na hii ni ya kwetu tu. Karibu nikukaribishe tena kwa kuendelea kuenjoy katika vipindi vyetu vya kila siku. Mimi ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Na nyuma ya kamera niko na KZ Mnyama. Cha.